Unaposoma maandiko unaishi neno la Mungu linakuongezea nguvu kila siku. Amen, amen. Unaposoma maneno ya Mungu hautatoka katika ahadi za Mungu. Ijapokuwa vita viinuke vingine vikule, lakini unapiga magoti naambia Mungu niwezeshe. Ni vizito, sitaweza kusubiri. Ahadi zako ni ndefu, lakini wewe utafanya nini? Utasubiri muda wa Bwana. Ahadi zake. Yeye ni mwaminifu katika maneno yake. Akisema anatimiza. Amen, amen. Yesu akisema anatimiza. Aijua ahadi na Mungu. Simeoni aliambiliwa na Mungu hivi, hautakufa kabla hujamuona Yesu. Haiko vile? Amen, amen. Yesu alikufa na yamuona? Alimuona. Yakobo aliambiliwa na Mungu ya kwamba, Yakobo aliambiliwa na Mungu, wewe utakuwa Yakobo lakini utakuwa Israeli. Haiko ahadi ile alimpatia. Amen, amen. Aliambiliwa na Mungu ahadi. Yeremia akaambiliwa na Mungu, nitakufanya nabii wa kujenga na kubomoa. Hizo zote si ahadi. Walisubiri zile ahadi na wakazipata. Lakini mimi nataka nikwambie leo kuwa mtu mwenye kusubiri ahadi za Mungu ndani ya maisha yako. Wale ambao wanakosa kusubiri ahadi za Mungu wanapata magumu mazito, wanapata shida ndani ya maisha. Yani hawakusubiri. Wewe fulani Aziza, nitakupatia ndoa, ninataka kukubariki ndoa. Anakuambia leo mwezi wa sita inafika mpaka kesho mwezi wa sita, Mungu anipendaki, unarendera. Ulisubiri ahadi ya Mungu. Sasa unarendera, magumu inakuwa mingi, unatoka mwale nyumba unarudia kwenu. Unaolewa ya tatu ya nne. Kwa sababu wao hawakusubiri ahadi ya Mungu. Subiri ahadi ya Mungu itatimilika ndani ya maisha yako. Za Mungu. Tunamalizia na hiki kitabu cha hiyo Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen. Zile nguvu za Mungu. Anasema atawapatia watu wote, nchi yote mzima. Hana ubaguzi kwa kupatia mtu ile nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwake. Mungu hana ubaguzi. Ya lazima wewe ubakie katika kusubiri, katika kungoja ile ahadi ambayo Mungu alikuaidia ndani ya maisha yake, kama vile mitume walisubiri ahadi ya Mungu na wakapokea zile nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sote tuwe watu wenye kuvumilia, kusubiri ahadi za Mungu ndani ya maisha yetu. Tusimame, mchungaji atuombee, tuwe watu wenye kusubiri ahadi za Mungu.
Mungu Baba, Mungu Mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye umeonyesha upendo wako katikati ya wana wako katika dunia mzima. Kweli sisi tangu ulimwengu kuumbwa, watu wameishi kwa ahadi. Kila kipindi cha dunia tangu hapo mwanzo, watu walikuwa wakingoja ahadi, ahadi, ahadi. Na katika kungoja ahadi, wewe ulikuwa umeteua wale ambao umetumika nao na ambao wametii mapenzi yako kwa kwenda kutimiza kila kipindi na ahadi yake hadi wakati Yesu alipozaliwa. Tunajua kwamba hata Yesu wakati alipozaliwa.
Hiyo ilikuwa ahadi ilikwenda kutimilika, na yeye alitumika na alikuwa anawafundisha, aliwafundisha pardon kwa mmoja anamwambia kwamba mimi mbele ya kupaa mbinguni baada ya kufufuka na kuja kwake, enendeni mkangoje. Walikwenda na wakangoja wakiwa chumbani, wakiomba, wakidumu katika kusoma neno lako. Bila hiyo ahadi labda haingetimilika, kwa sababu amechagua watu ambao walikuwa waaminifu na wakakwenda kungoja ahadi. Na ndio maana hata leo baada ya miaka mashirikia kusherehekea ile siku ya Pentekoste, kwa sababu kwamba kila mtu hapo ana ahadi ambayo amepewa na Mungu kutuhubiri leo. Na ikiwa tutakuwa waaminifu kwa kungoja ahadi yako ipate kutimilika ndani ya kila mmoja wetu, tunajua kweli neno lako litaendelea kutangazwa katika dunia mzima, kwa sababu hili neno mpaka leo lingali linatangazwa tu hadi siku ya kurudi kwako wewe Yesu Kristo. Na sisi ambao tumechaguliwa na wewe kulitangaza neno hili, umetuchagua ili tuwe waaminifu na kwenda kutimiza ile ahadi yako. Sisi tukikwenda kinyume ya mapenzi yako, tukikwenda kinyume ya ahadi yako, ulimwengu utapotea na hatutafanya kitu chochote. Lakini tunaomba wewe mwenyewe upate kutujalia zile nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ni hizo zitaelekeza sisi mpaka wakati tutakapotimiza ahadi hiyo kikamilifu. Uendelee kutuongoza, na kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu wako. Bila Roho Mtakatifu hatuna mwalimu mwingine, ni yeye anatufunza siku kwa siku. Tunatoka kuhubiriwa na mjakazi wako, kwa sababu yeye alikuwa pia mwaminifu kwa ahadi zote ambazo umempatia, na hadi sasa yeye anasimama mbele ya mkutano kama huu kutoa neno lako, kutangaza habari yako. Mungu, tuna matumaini kwamba si yeye tu, lakini umechagua kila mmoja katikati ya ibada hili, hawe mtoto mchanga, hawe kijana, hawe mkubwa, hawe mzee, wote umewachagua, na kila mmoja kama atatimiza ahadi yako ni kwa sababu ya uaminifu. Na tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha kuwa waaminifu Mungu. Bila yeye mwenyewe hatuwezi kuwa waaminifu kwako, kwa sababu yeye ndiye anatufunza usiku na mchana neno lako. Bila mafunzo ya Roho Mtakatifu hatutaenda nafasi. Tupate kunyenyekea chini ya uvuli wako, tupate kunyenyekea chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, ili tupate kutimiza wewe mwenyewe ahadi yako ipate kutimilika ndani yetu, ipate kutimilika kupitia sisi, sababu hata sasa mamilioni na mamilioni ya wanadamu wangali katika dunia ya upotevu, na hawa wote wanangoja sisi ambao tumekuja kwako tupate kwenda popote ulimwenguni na tupate kutangaza habari yako na tupate kuleta hiyo mamilioni hata mamiliari ya watu ambao wangali wanapotea katika dhambi, tuwalete kwako. Na hapo Mungu ndio wewe utakwenda kukamilisha kweli hiyo ahadi yako wakati utakuja na ukikuta watu wengi wameokoka na kupaa pamoja na wewe huko paradiso. Hiyo ndio ahadi kubwa ambayo tunangoja kwako. Ufanye kila mmoja hapa apate kufikia mwisho mzuri. Tusiwe na mwanzo mzuri, lakini tufikie mwisho mzuri, sababu tunaweza kuwa na mwanzo mzuri lakini tunaenda kuishia vibaya, lakini tunajiacha sote, hawa vijana, hawa wababa, hawa wamama, hawa wachungaji, sote tulivyokuwa hapa. Mungu, tunaomba tuwe na mwisho mzuri, na hiyo ndio itakuwa baraka kwetu. Tunaacha dada huyu mjakazi wako mikononi mwako kwa neno nzuri ambalo ametutolea jioni ya leo, na neno hili liwe baraka kwa kila mmoja. Neno hili iwe chakula yetu ya kila siku, tupate kuicheua ndani ya mioyo yetu kama vile mbuzi inacheua majani. Tusipoteze neno hili. Kila siku tuwe tunalitafakari na kujua kwamba siku kama hii tumehubiriwa kuhusu ahadi, na kila mmoja apate kudumu katika ahadi hiyo.
Asante kwa yote unafanya kwa ajili yetu, na tunaamini kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.